Karibu Tanzania, karibu East Africa na kote popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa BLG ambao unatufuatilia kupitia vipindi vyetu mbalimbali vya hapa BLG. E bwana, kutoka pande za Handeni kule, kutoka pande za Kwekivu kule, Kichangani kule, Tangavu kule, Masagalu Muheza, Masagalu Mission, mtoto akizigua anafanya yangu. E bwana, kaa na mimi kuanzia tunapoanza kipindi chetu mpaka mwisho, na nikupe jambo zuri sana ama jambo jema kwamba leo na mgeni wa comedian ndani ya kipindi changu cha Chepa Chepa. Hii ni BLG Media na hewani ni Chepa Chepa. Kabla tujafika mbali, usisahau kuanza kutufuatilia katika platform zetu zote za BLG Media, YouTube BLG Media, TikTok BLG Media, Facebook, sambamba na Mo Saga katika platform zangu zote. Yeah, kama nilivyokuambia, hii ni Chepa Chepa, hewani ni Chepa Chepa. Tunaenda kuanza jambo letu leo nikiwa na mgeni wangu. Tutapiga stori za kutosha, tutasambaratisha, tutaanalyze, mwisho wa siku tutapata kitu kilichokuwa chema, tutajaza furaha ndani ya mioyo yetu kama Chepa Chepa inavyotuambia. E bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, kwema eh?
Kaa vipi?
Mtazamaji anataka kufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini?
Mimi kwa jina la usanii la sanaa ninafanya kwanza comedian. Nafanya comedian ya vituko. Kwa jina la usanii natumia Mr. Wedding.
Mr. Wedding.
Hili ni jina la ugali tu.
Yeah.
Tukija kwenye jina linalotumika mtaani la wazazi wangu nafahamika kama Joseph.
E bwana, Mr. Wedding tutakuja kupiga story baadaye, tutakuja kujua kiundani zaidi.
Yeah.
Hapa sisi ndani ya Chepa Chepa watu huwaga hawataki sana story nyingi, huwa wanataka vitendo.
Yeah.
Sasa hivi tunakwenda kwenye, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, leo tuna mgeni, tutaunganisha sambaratisha pamoja na analyzation. Sawa? Tutaunganisha zote kwa pamoja kwa sababu leo tutapiga video zile, alafu baada hapo tutaendelea moja kwa moja na uchambuzi, alafu tutakwenda kujua story kiurefu kidogo kuhusu Mr.
Mr. Wedding.
Wedding ambaye ni mgeni wetu kwa siku hii ya leo.
Yeah.
Eh bwana, tusipoteze muda, twende kwenye sambaratisha. Alafu tukirudi kwenye sambaratisha tutaendelea na mambo mengine, tutapiga story za kutosha. Twende kwenye sambaratisha.
Naona nizungusha zungusha nini bwana, unafungua nini hapa? Eh? Ah. Ona sasa umekata wewe.
Halo?
Halo? Haya, umepata? Vua zote.
Nguo zote
Vua zote za nje na ndani.
za nje na ndani, yaani unamaanisha kwamba nivue nguo zangu nibaki uchi?
Ah ah.
Yaani unamaanisha kwamba nivue nguo zangu zote nibaki uchi? Kaka samani, mimi sio mtu wa connection. Sawa? Siwezi kuvua nguo zangu nikabaki uchi.
Yaani hiyo pochi ivue lailoni zote za nje na ndani, alafu ndio uweke vitu vyako uanze kutumia.
Lailoni za pochi.
Eh, lailoni.
Kia Mungu.
Yeah. E bwana, huyu anaitwa AY, mzee wa komesho kipindi hicho.
Noma.
Kipindi hicho kimtaja AY. E bwana, miaka hiyo mimi nakuwa nasoma soma, mzee wa komesho ndo anafanya yake Mwana FA na Mwana FA na Crazy GK.
Noma sana. Ah.
Yaani kwa ufupi walikuwa wanaitwa East Coast Team.
Mm.
Ya, nilikuwa na nyimbo moja walifanya linaitwa Amazangu Amazao.
Aha.
Walishoot ile video yao, ilikuwa kama kuna wimbo fulani hivi wa Kimarekani wa Dressed Chad wa kina Beyonce.
Ah.
Bwana, ile video zilikuwa zinafanana fulani hivi.
Mm. Yeah.
Ile video nilipenda sana East Coast. Bwana, sio wakati wetu na tusipoteze muda kwenye mambo hayo.
Mm. Okay.
Tumeiona sambaratisha. Natumai kwamba sambaratisha zimekuwa sambaratisha mbavu hapo ulipo, hupo hoi bin tabari. Sasa tusipoteze muda, tunakwenda kwenye kuanalyze, na baada ya kuanalyze tutapiga na story mbili tatu. Tunaanza na sambaratisha ya kwanza ambayo ni kazi ya Mr. Welding. Ni kipande kifupi sana, kina sekunde kama 20 hivi, lakini umeona kwamba kinakuonyesha kwamba Mr.
Ah,
Welding ni nani na kitu gani kimefanyika.
ah, yeah.
Mr. Welding, sambaratisha katika ya kwanza tunaanza nayo. Hebu tuambie ulifikiria nini, kwa sababu wewe ndio mhusika wa ile sambaratisha. Ulifikiria nini kuwafanya clip kama ile ni fupi sana alafu Inachekesha. Alafu ni wewe ulifikiria nini yani kwamba maana wengine wanafanya vitu virefu lakini wewe kitu kifupi tu sekunde kadhaa alafu ilikuwaje, ulifikiria nini mpaka ukafanya vile?
Na yani kwanza naweza nikasema ile siku ni kutokana na mood ambayo nilikuwa nayo.
Yeah.
Maanake mimi clip nyingi huwa nafanya. Yani sio kwamba huwaga nakuwa nimejiandaa, naweza tu nikakaa hivi nikafikiria kitu fulani, nikakurupuka tu, ngoja nikafanya kitu fulani.
Yes.
Kwa hiyo ile issue ilikopo, yani mawazo tu yalikuja tu ghafla ghafla, naenda nikafanya kitu garage.
Yeah.
Umeona? Mimi sio fundi garage wala sio nini.
Aha.
Ila hivyo.
Okay. Kwa hiyo wale wengine ni mafundi garage.
Wale ni wahusika wa pale sasa.
Ndio, si ndio mafundi garage?
Wale mafundi garage kabisa.
Kwa hiyo uliwapanga kwanza.
Yani kilichokopo pale ni mimi nilienda mimi kama mimi.
Si ndio uliwapanga?
Nilienda mpaka mshikaji njoo mara moja, nikamuelekeza namna nilivyokuwa nataka pale kitu kifanyike, kikafanyika.
Ya, komedi ina nguvu kiasi kwamba mtu unampanga tufanye kitu anakubali, hawezi kukukatalia, yani haraka haraka anakubali kwamba kutokana na nini, kwamba anajua hii komedi itaenda viral na mimi nitaonekana, nitafanya yangu. Ya bwana, ni jambo jema. Sasa hivi vipi yule jamaa ulompiga kibao?
Ule jamaa alinipiga kibao, yani mimi ndo nilipigwa kile kibao kile.
Hivi ni wewe ndio uliopigwa kibao?
Umeona? Sasa in short ilikuwa hivi.
Yeah.
Kulikuwa kuna mtoto fulani alikuwa anatakiwa acheze pale. Unajua clip siku zote ni husika.
Yeah.
Umeona husika. Sasa ule ambaye nilikuwa natakiwa nianze naye, na yeye ni fundi wa pale pale, alikuwa dogo fulani hivi.
Yes.
Ila uhusika nilikuwa nautaka mimi hakuwa nao.
Yeah, okay.
Umeona? Maana mimi nilikuwa nataka uhusika wa mtu ambaye ananipiga kofi hasa.
Yes.
Uhusika. Sasa yule ambaye nilimwandaa, uhusika ule hakuwa nao. Kwa yule unayemuona yule alikuwa mwingine.
Nani kweli, sababu hata alivyopiga kofi lenyewe anacheka cheka, lakini bwana, hii ndio chepa chepa. Chepa chepa tunakwenda tuna analyze. Ukianalyze tunaangalia na mapungufu yanayojitokeza, tunayaweka sawa. Haina maana sisi tunajua sana, haina maana sisi yani tumekamilika, ila pale kwenye yale mapungufu madogo yanapokuwa yanaonekana, basi tunaweza kuya analyze. Na sisi wenyewe pia tunafanya hivyo vitu, tuna makosa yetu hapa ndani ya kamera, ndani ya kamera tunapokuwa kwenye mic. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna watu nao wanatufuatilia, wanatoa mapungufu tuliokuwa nayo. Ni vyema kama tunapata comment zenu tukiwa tunajua kwamba kitu gani tumefanya, kitu gani tumeharibu. Sasa Mr. Wedding, tumeangalia sambaratisha ya kwanza, sasa tumeangalia na sambaratisha ya pili. Tufanye analyzation katika sambaratisha ya pili. Sambaratisha ya pili tulivyoiona kwamba tumeona mshikaji yeye ni mfanyabiashara anauza pochi. Ya baada ya kuuza pochi alikuwa ameagiziwa pochi na mdada, akawa ameposti imeenda kwa mdada. Amepiga simu kutaka kujua kwamba mdada keshaipata. Dada akamwambia ndiye nimeshaipata. Akamwambia vua zote. Kidogo sasa dada kaabaki, unasema kabla bado hajapewa jibu lingine akaambiwa vua zote za nje na ndani.
Ndani ndani.
Mimi nikishangaa, nivue zote za nje na ndani. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nivue nguo zote nibaki uchi.
Uji
Sasa jamaa anamaanisha pochi, dada kaenda kwenye nguo.
kamaanisha unajua?
Sawa? Akasema kaka tafadhali mimi sio mtu wa connection, siwezi nikavua nguo zangu nikabaki uchi. Mchizi akamwambia kwamba bwana, hiyo pochi nilokuletea sina lailoni.
Pochi
Vua hizo lailoni za nje na za ndani.
ndani.
Dada akabaki na kicheko tu wewe. Bwana, ilisambaratisha, si ndio?
Ile imesambaratisha kweli kweli.
Ilisambaratisha vya kutosha. Bwana, sasa kwa wewe hapo ya Mr. Wedi, wewe ni msanii comedian na umeona kwamba kazi ile pale imesambaratisha. Wewe unaweza kutuambia kwamba funzo gani umelipata kwenye sambaratisha ile?
Yaani mimi naweza nikasema pale kwa haraka haraka.
Yeah.
Unajua watu kasema sasa hivi kuna msemo wao unasema watoto wa 2000.
Yes.
Watoto wa 2000 uaga kila kitu kabla hujamaliza kuongea mtu ashajua nini unataka.
Wanamaanisha. Wenyewe wamemaanisha. Sasa pale amerudi kile alichokuwa yeye amekikusudia sicho hicho.
Kwa hiyo wewe angemsikiliza sasa yule muhusika mada yake inaishia wapi.
Bana alipaniki kabisa, mshipa imesimama.
Nadhani alipanic kakangu si na nini unachukuliaje mimi sio hivyo si na nini. Yaani hata hajamsikiliza yule anazungumzia nini.
Kumbe jamaa anamaanisha.
Jamaa pochi ile.
Sasa ujumbe gani umeupata pale?
Mimi ujumbe na cha kujifunza, mimi naweza nikasema pale ni kumsikiliza mtu mwanzo wa pointi yake na anaishia wapi.
Yaani mwisho. Yes.
Wewe ukishakuja kuona maana halisi sasa, umemuelewa kwa makini anazungumzia nini, ndio utatoa kile jibu ambalo utakalona wewe sahihi kwa mada jinsi ilivyo.
Yeah. Kwa hiyo tunakuja kupata somo kwamba tusikurupuke kufanya maamuzi kabla ya uchunguzi.
Maamuzi. Huwezi ukafanya maamuzi. Sikiliza kwanza kile kinachozungumziwa.
Yeah, au mpe nafasi Ya kuongea.
Sawa. Mpe nafasi.
Na tunaona kwenye jamii kuna watu wengi huwa hawapendi kuwasikiliza watu, wanapenda kutoa hukumu tu baada ya kile alichokiona pasipo kujiuliza ama kufanya uchunguzi ama kusikiliza.
Sana sana. Yeah.
Ukimpa mtu nafasi ya kujieleza, ukamsikiliza, utapata kujua kiundani lile tukio lilivyo. Lakini ukijifanya kwamba wewe hutaki kumsikiliza wala kumpa mtu nafasi ya kuongea, tunaona hata kwenye ndoa kwamba mtu amekuta misunderstanding, kabla hajataka kumpa nafasi ya kuongea mwenzake anachukua maamuzi. Mwisho wa siku ndoa zinakuwa nyingi zinavunjika, alafu mwisho wa siku tunaongeza idadi ya watoto yatima na watoto wa mitaani. Kwa hiyo yani hii inatufundisha kwamba tupende kufanyaje?
Yani
Tupende kumsikiliza mtu, kumpa nafasi ya kuongea mtu, tumsikilize mpaka mwisho wa mada.
mwanzo wa mada mpaka mwisho wa mada, sio unamkatisha mtu na hujapata kitu. Zaidi zaidi ni kujichonganisha.
Kujichonganisha. Sasa hii bwana, hii ni Chepa Chepa kama nilivyokuambia. Tumeanalyze clip zetu ambazo tuliziangalia hapa, clip ya kwanza tukaangalia na clip ya pili, zote kwenye Sambaratisha, na tumekwenda kuanalyze, tumepata ujumbe wa kutosha. Natumai na mpenzi mtazamaji una ujumbe, una komenti zako, utaweza kutuandikia komenti zako kupitia BLG Media YouTube, kupitia BLG Media TikTok, kupitia BLG Media Facebook na platform za Mo Saga YouTube na kwingine kote kama nilivyokutajia. Dondosha komenti zako, tupe ujumbe wako ulioupata pale. Umejifunza nini? Sisi tumeongea moja tu, lakini natumai pale clip zote mbili zile zina jumbe za kutosha. Tudondoshee komenti zako kwenye clip zote mbili zilizofanya Sambaratisha pale, ili kipindi kijacho tuje tusome komenti zako. Kipindi cha Chepa Chepa kilichopita nitakusomea baadaye komenti za Chepa Chepa zilizopita. Sawa? Tunaendelea kidogo na story na Mr. Welding. Mr. Welding, mtazamaji anayekutazama sasa kupitia Chepa Chepa anataka akujue sasa Mr.
Naam.
Welding ilikuweje mpaka ikawa comedian? Kwa nini Mr. Welding asingekuwa kwenye serious? Kwa nini Mr. Welding asingekuwa kwenye kuimba?
Yeah.
Kwa nini Mr. Welding asingekuwa kwenye mpira? Kwa nini Mr. Welding asingekuwa kwenye kudansi ama talent nyingine yoyote? Mr. Welding akaamua kuwa kwenye comedian.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Ilikuwaje mpaka Mr. Welding akawa hivyo?
Yani kwanza hivyo vitu vyote hivyo huwa vinatokea. Kipawa cha mtu huwa kinaanzia chini. Sawa sawa, huwa kinaanzia chini.
Yes.
Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, sawa, userious wako katika jamii huwa unajionesha kwamba wewe una kitu fulani cha tofauti, ambapo wewe kwenye mpira haupo, kwenye nini haupo, kwenye nini haupo.
Yes.
Hasa mimi nimejigundua mapema.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo ni kiasi cha kwamba hata kama mimi tukiwa mimi na wewe hata issue kwa serious, sawa, mimi lazima tu nitakuletea vituko.
Yes.
Umeona, ni kutokana huruka yangu ilipo yani.
Mwanzoni uliniambia kwamba Mr. Welding ni jina la ugali, lakini una jina ambalo ulipewa na wazazi wako. Sasa kabla hujaingia kwenye jina la ugali, ilikuwaje mpaka ukapata jina la ugali? Yaani so sawa una vituko na watu wamekuselect kwamba wewe unapaswa kuwa hapa sio huku. Lakini kabla watu hawajakuselect ilikuwaje sasa? Nataka kujua Mr. Welding ilikujaje? Yaani mpaka ikawa Mr. Welding, ilikuwaje mpaka ukawa Mr. Welding na watu wakakukubali wakasema bwana wewe stick hapa?
Okay. Sasa hii issue ya Mr. Wedding ni jina ambalo na kwanza mimi pamoja na mengine yote, fani yangu mimi ni fundi kuchomelea.
Yeah. Yeah, ndio maana ukajiita.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi ni fundi kuchomelea, nikaamua tu niunganishe komedia na kwenye fundi kuchomelea ili jina liwepo linatakiwa liwe Mr. Wedding. Sawa sawa, ndio jina likapatikana Mr.
Sawa.
Wedding. Kwa hiyo kwenye komedia linatumika ili afu kija kwenye uhusika wa kazi mimi ni fundi kuchomelea.
Yeah. Yes. Mr. Welding, kuna kazi tofauti na hizi clip za sanaa ambazo umeweza kuzifanya, maybe labda kuna filamu ama tamthilia ambayo ilishawahi kuruka kwenye televisheni, au hata kama haijaruka kwenye televisheni basi ni filamu au tamthilia ndefu ambayo ulishawahi kufanya ikaruka hata kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii. Una kazi ambayo ushawahi kuifanya au ni hizi hizi clip bado ambazo umeanza nazo?
Nyingi ni clip. Nakumbuka kufanya kazi kama tuseme movie, kama movie nakumbuka ilikuwa kitu kama 2011, niko mdogo sana nakumbuka, sio niko darasa la 4. Yani hapo uelewe kwamba mimi sanaa ninaipenda, kazi ya sanaa, yani tofauti na clip. Kama 2011 hivi 13 kitu kama humo.
Hiyo kazi uliyoifanyaga ilikuwa ni serious au ilikuwa ni ya comedy?
Ile haikuwa comedy, ile ilikuwa serious, lakini serious ile
Ilikuwa ni serious. Ila uliposimama wewe palikuwa ni sehemu ya comedy. Ama ulisimama kwenye serious moja kwa moja?
yani pale nilisimama kuwa serious kutokana na mimi nilikuwa bado sijaanza kufanya kazi ya comedy.
Yeah, okay.
Yani
Performance yako ilikuwaje?
Ile nilikuwa nilivaa tu husika kama mpita njia.
Yes.
Husika nilivaa pale, kuna bwana mmoja alikuwa mgeni anaulizia sehemu anapokwenda. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mwenyeji pale ni kumpokea na kumuelekeza anapokwenda.
Okay, safari ni ndefu na bado tunasonga mbele. Una mipango gani katika safari yako ya sanaa? Malengo yako ni yapi na unatarajia nini haswa? Maana umeshajitambulisha Mr. Welding, lakini inatakiwa sasa watu wakutambue Mr. Welding, sio wewe kujitambulisha, watu wakutambue Mr. Welding all over the world. Mipango yako ni nini? Ama ikoje mipango yako?
Mipango yangu mimi katika komedia ni kuwa mtu ambaye wa kujulikanwa, kufika mbali katika komedia. Lakini sasa siwezi nikafika mimi kama mimi.
Yeah.
Ni kuna watu ambao wanatakiwa waone kitu ambacho kilichofanyika, afu mtu akishaona anajua. Kwa sababu mimi siwezi nikasema tayari nishajua.
Yes.
Hapana, mimi bado sijajua. Mimi nahitaji nile tizi ya kutosha, nahitaji nile mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo wewe tayari ambaye ulikuwa ushafika mbali, unaweza ukiangalia tu husika nilofanya katika hizi ndogo ndogo, unaweza ukaona huyu dogo nikimcoach anaweza akafikia hapa.
Yeah, jamani mmemsikia Mr. Welding. Mr. Welding tumemsikiza vizuri. Wapo watu ambao wanahitaji kuendeleza vipaji vya watu. Wapo watu wenye mioyo ya kutaka kipaji cha mtu kitoke hapa kifike pale kama walivyofika wengine. Ni wakati sahihi kupitia BLG Media unaweza ukatoa mawasiliano yako, ukatafuta sisi kwa kutaka kujua Mr. Welding anapatikana wapi na unaweza ukamsaidia vipi. Inawezekana sasa hivi kuna watu wana project nyingi za kutosha na zinakuwa zinahitaji watu. Ni vyema na huyu naye ni mtu unaweza mkamchukua kwenye project mwanzo ndo sichululu wanavyosema eh.
Da, hivyo.
Haya, akianza kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku kinakuwa kikubwa. Bana, hii ni Chepa Chepa. Tulikuwa katika Sambaratisha, tumeunganisha pamoja na Analyze, sababu nilikuwa na mgeni wangu hapa studio. Tumepiga stori za kutosha na umeweza kumtambua kwamba Mr. Welding ni nani. Hata siku nyingine unapokutana naye barabarani au ukiona clip yako unajua huyu ya Mr. Welding anafanya kitu hichi. Sawa? Bwana, hii ni Chepa Chepa, tusiongee sana na hii huwa haihitaji kuongea sana. Kama kawaida, kama ilivyo ada, endelea kutufuatilia katika platform zetu zote nilizokutajia za BLG sambamba na Mo Saga. Tunaomba komenti zako, tunaomba komenti za kutosha. Nataka nikupe komenti za Chepa Chepa iliyopita, zilizopita zote mbili. Ya, tupate comment kidogo za Chepa Chepa zilizopita zote mbili, then tufunge tuwe tumemalizana, tuagane ili tuwe tumemalizana na yote hii ya leo. Twende YouTube hapa mjini YouTube. Mjini YouTube kuna semaje mjini YouTube? Tuangalie hapa mjini YouTube kidogo. Yes. Okay. Liweka nani bwana? Kinyo kindege. Tawala nachanganya. Okay. Tunasoma comment zetu Chepa Chepa zilizopita zeni. Kuna mtu anaitwa CR7 anasema bwana, Chepa Chepa ni noma sana. Du, kweli imechepa chepa. Ya, kuna mtu anaitwa Mona anatoka Tabata Kisiwani. Mona anatoka Tabata Kisiwani anasema jamani, Chepa Chepa ina kipengele cha sambaratisha. Mimi ndio nakielewa sana kipengele cha sambaratisha. Kiukweli huwa naifuatilia Chepa Chepa ni pale tu kwenye sambaratisha. Huwa nakuwa na stress zangu, lakini nikishaangalia sambaratisha kwa kweli huaga nakuwa sawa na mambo yangu mengine yote yanaenda.
Hiyo ndio maana halisi ya sambaratisha.
Ya sambaratisha.
Stress kila kitu.
Yes, kuna mwingine huyu hapa anatoka Chilondwa. Chilondwa ni Dodoma kule pande za Dodoma Chilondwa, Chamwino Ikulu kwa nyuma kidogo. Huyu anaitwa Shoki. Anaitwa Shoki. Shoki anasema, bwana kaka, Chepa Chepa imetugusa na imetukamata. Chepa Chepa ni kipindi kimoja kitamu sana. Tunaomba mtafute video kali sana za kwenye kipindi, hususan pale kwenye sambaratisha. Kikweli tangu mlipoanza sambaratisha zenu zinatusambaratisha kweli. Ila msio wavivu, endeleeni kutafuta sambaratisha zingine ambazo zitatusambaratisha kabisa, tushindwe hata kufikiria vitu vingine. Sasa bwana, hizo ni comment za Chepa Chepa zilizopita. Sasa bwana Mr. Eli, mtazamaji anataka kusikia una neno gani la mwisho kwake?
Mimi kitu ambacho nachokiomba kwa hawa ndugu zetu ambao wanaotufuatilia, support tu.
Yes.
Support zao ni muhimu sana kwetu, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao.
Yeah. Yes. Yeah, bwana, nilikuwa na mgeni wangu hapa anaitwa Mr. Welding na mimi ni Mo Saga. Hayo kama unavyonifuatilia kila siku katika Chepa Chepa zetu. Sidhani kama hunifahamu, na hata kama wewe ndo kwanza unaungana na sisi leo, mimi naitwa Mo Saga. Ya, ndio unafanya kipindi cha Chepa Chepa. Chepa Chepa inazidi kuchanja mbuga, Chepa Chepa inazidi kusonga mbele. Bwana, unaweza ukatuambia pia ama ukatutembelea katika platform zetu ukatuambia bwana, ama ukatutumia kabisa, naomba video hii hapa ifanyike katika Chepa Chepa inayokuja. Sisi tuko tayari, hatubagui. Imradi inachekesha, imradi inasambaratisha, tutafanya video ya mtu yoyote. Tutumie, iwe ya kwako, iwe ya Marekani, iwe ya wapi umeiona wewe, umeona kwamba hii hapa ikiingia kwenye sambaratisha itatusambaratisha, wewe itume BLG Media na sisi tutaifanyia kazi hapa Chepa Chepa. Tutasambaratisha na tutafanyaje? Tutaanalyze, tutakufurahisha. Hata kama ni ya Kiingereza, wewe tuma. Kiingereza sio issue, tuna watu waliosoma Kiingereza hapa, tutafanya vitu vya kueleweka. Bwana, tusipoteze muda, sina la ziada. Ulikuwa nami Mo Saga sambamba na mgeni wangu Mr. Welding. Mwisho wa Chepa Chepa ya leo ndio mwanzo wa Chepa Chepa zinazokuja. Mimi na sign out, tukutane tena kwenye Chepa Chepa zingine. Pia mgeni wangu atakuja tena siku nyingine hapa BLG nyumbani, na pia wageni wengine wote tunawaalika, endelee kufika. Usikose Chepa Chepa inayofuata, itakuwa ni ya Masai Kifimbo. Nadhani unamfahamu Masai Kifimbo, eh? Ya, tutakuwa naye kwenye Chepa Chepa inayofuata, Masai Kifimbo. Kwa hiyo jiandae vizuri kwenye Chepa Chepa inayokuja. I'm signing out.